Ebalo! Niko naona mnaitika polepole sana. Namuwa ese! Ebalo! Sawa, sawa, tunaanza mkutano wetu. Naona saa zimeenea, tunaanza mkutano wetu. Kwa hiyo naomba tunyamaze, tusikilize habari za serikali. Naomba tunyamaze kabisa. Kwa hiyo kwa haraka haraka, muda unaenda, tunamkaribisha chef de village aje akaribishe wageni. Namuwa ese! Ebalo! Karibu mzee.
Itabere ese! Ebalo! Ebalo ele yetu. Hapana, hapana na bene nayo babeni. Ele yetu. Itabere ese! Ese! Ebalo! Ele yetu. Bo, bibi tusokaribisha chef de groupement wa Basialangwa, ale hano mwetu village ya Katondje, kwa ipungwa bile byafitubwile, wa muchinge tutekenene. Karibu mwami.
Ese! Ebalo! Sawa. Mimi leo hii nimepatikana hapa kwenye mji wa Katondje ni kulingana ambao vile gisi wakubwa wamenituma, na kunituma kwao ni barua itasomwa hapa, kisha baadaye ndo nitaongea. Benywe ese! Ebalo! Sawa. Ndio. Usome mu français, nitasoma tena mu Kibembe.
République démocratique du Congo, province du Sud-Kivu, territoire de Fizi. Fizi, le 16 novembre 2021. Numéro 5072/553/F.21/ territoire de Fizi /2021. Transmis copie pour information. Monsieur le chef de secteur de Ngandja à Lubondja. Monsieur le chef de poste d'encadrement administratif de Kazimia à Kazimia. Monsieur le chef de poste stratégique de l'ANR de Kazimia. Monsieur le commandant CIAT de la police nationale de Kazimia à Kazimia. Monsieur le commandant FUMA de FARDC de Kazimia à Kazimia. Monsieur le chef de village Basikikela à Kazimia. Objet : dossier rivière Ntshibake. Précision. À monsieur le chef de groupement de Basikalangwa à Kavumbwe. Monsieur le chef de groupement, le principe directeur renseigne que l'autorité territoriale doit s'impliquer dans la recherche de solutions durables aux multiples problèmes de sa juridiction. Voilà notre ligne de conduite. C'est sous cet angle que nous avons recueilli plusieurs témoignages, entre parenthèses, secteur, virgule, groupement, virgule, sage de village, virgule, voisin, mais aussi documents administratifs, virgule, les services comme ANR, virgule, PNC, fermez la parenthèse, qui s'accordent et d'une seule voix nous déclarent que le bassin de la rivière Ntshibake appartient au village Katondje de la famille Bassi Uma, limité au nord par le canal Atumwa et au sud par l'endroit Ebuela Omba. Je vous demande donc de privilégier la culture de la paix, synonyme de développement, en respectant scrupuleusement cette nouvelle disposition. Sentiment patriotique. L'administrateur du territoire de Fizi, Kawaya Mutupila Aimé, chef de division. République démocratique du Congo, province du Sud-Kivu, territoire de Fizi, secteur de Ngandja, Lubonja, le 11 août 2025, numéro 05072/06/F27/ secteur de Ngandja / territoire de Fizi /2025. Transmis copie pour information à monsieur l'administrateur du territoire de Fizi, monsieur le chef de poste stratégique ANR de Kazimia à Kazimia, monsieur le commandant CIAT de la police nationale de Kazimia à Kazimia, monsieur le commandant Fuma FARDC de Kazimia à Kazimia, monsieur le chef de village de Basikikela à Kazimia, monsieur le président de la CCRCC Ngandja à Lubonja. Objet : clarification, dossier Ntshibake, précision. À monsieur le chef de groupement de Basikalangwa à Kavumbwe, appelé à maintenir l'ordre et la stabilité des institutions coutumières établies dans mon entité. Vu la lettre numéro 5072/553/F.21/ territoire de Fizi /21 portant clarification sur le dossier Ntshibake et étant la personne la plus avérée à la connaissance parfaite de votre groupement, vous êtes tenu au respect strict de la précédente correspondante hiérarchique quant à ce. Pour éviter au risque de la perturbation du climat de travail, l'obligation s'impose de prôner la paix, la cohésion et surtout la stabilité. Mes sentiments civiques et patriotiques. Le chef de secteur de Ngandja, Akili Bernard Cosmas, chef de secteur. Copie conforme, monsieur le chef du village Bashi Uma à Katondji. Merci.
Benywese ebalo, zile barua zinasema nini? Hapa kulikuwaga dossier kubwa sana hii ya Mchibaki hapa ndio kulianziaga dossier mpaka administrateur wa kwanza mwalifika hapa Mabiswa, nafikiri tulimuonaka kwa hii dossier. Administrateur ye peke Mutipula naye akateremuka, tukafikaga naye mpaka tena kule kumtoni kwa ajili dossier hii mwingine. Bon, kulingana vile gisi walionaka mwile wakati, administrateur akaandika barua kama vile administrateur analombwa mu territoire yote mzima, fasi kwenye iko aweke amani kila fasi. Gisi alivyokuja akaona na gisi alifanya ma enquêtes yake kuanzia wazee, batu ya serikali bote wakasema hapana, hii ni fasi ya Bashi Uma. Benywese
Ebalo.
Si ndo barua mbele gisi ilisema vile?
Ndio.
Sasa huyu naye wa leo naye anaandika barua yake kwa kulingana saa vile chef de secteur naye iko mwili ile obligation ya kutafuta amani mweneo ya secteur yote mzima. Naye anasema hivi kwa kulingana vile gisi administrateur alionaka, na kweli naye alishafanya ma enquête yake, anakia kukuta ndio yote miaka ilikuwa pita pita, kumbe ilikuwa ya ma enquête hatujui mimi na mwe. Akakia kukuta kweli kweli fasi ni ya Bashiuma, banasema kuanzia Mchibaki mpaka nani kamfereji Ebula Omba na nani na mfereji ingine Atomwa. Bekita be. Mfereji ya Ebula Omba iko wapi? Mfereji ya Ebula Omba iko wapi?
Ngambo ya Kabogo.
Ndo kwenye iko.
Ayali mali ali mabo.
Bo. Alafu na basi tulishasikia. Mimi nauliza tu question, sikusema watu wasambe. Wewe tutasambisha tena barua hapa? Nauliza sasa, ile mfereji ya Atomwa iko wapi? Ndo pale. Bo, sawa. Ile ni kipande enye bakubwa wanaona inapewa Bashiuma. Bekita bele. Kumbe tangia leo wa kuweka kapita huku, mambo ya kapita mimi siwezi kuingilia. Mimi naye nitapata rapport. Kisha yeye anafanya rapport yake na copie ku secteur. Mimi napata barua. Na ile masasa yenye inasemewa pale nayo inapata ile ma copie. Ndio kisha administration inasema vile. Sasa hapa tangia leo hivi kila mtu ajue kama ni ku Bashiuma. Na gisi mie niliona kama wale wakubwa walifanya vile, baliangalia eske huyu Kikela naye siko kule yulu. Kumbe balikia kujiulizia wakati balianza kuniambia kule Fizi aseme tulionaka na tukauliza Kikela na ule nani na Kionga banikalaga bote ni ba voisins hivi tangia kule kwako. Bekita bele. Na hii Kazimia kama ni Kazimia, mwami kwenda kukamata nani ule? Alienda kukamata huwa Bashilongo, Daniel Tshala, juu ndo commerçant, akakuya kumweka huko kufanya centre commercial ya Bashikalangwa. Sasa aba nabo juu ya nini basipate fasi pale? Nabo ni batoto sasa bale wengine. Ndo sababu ile yenye niliona. Bekita besi. Ebalo. Kumbe tangia leo mujue hii partie yenye inatajwa mule mubarua ni partie ya Bashiuma. Na mwe nao Bashiuma mutumikishe ile partie mzuri sasa ya kwenu kwa amani na furaha na watu wote. Yaani mtu wote mwenye kupatikana pale naye vile vile ni Mushiuma. Mushiuma haiko mpaka ule nani, ule mzee pale, nani, Enoke, hao wale tu, hapana. Si muko mnasikia slogan balienda kutufunza hivi, tulikuwa tunasema USA, ebalo yetu. Manake haikwagi nchi, haikwagi ya mtu moya, ni ya batu yote. Bekita bele. Ni ya batu yote. Na kama ni ya batu yote, si bote tutumikie ile sehemu yenye tuko hapo. Lakini tusivunje mila na desturi ya asili, na ile mila na desturi ya asili inaambatana na sheria za serikali. Mwenye ataenda tofauti ya pale na vya serikali atafungwa. Benywese, munanisikia mzuri? Ndio. Na kwa leo hii sijui kama nani barua waniulizaka. Nani wanaweza kuuliza hapa? Iwe niko nasema hapa. Juu mimi sisemi vya kwangu. Nilisema vya asili kwenye balianzia na gisi balifanya ma enquête yabo na vile gisi baliona. Haiko mimi. Mimi nakuya sasa ni kuwaambia mwe mahabari enye napita pita ile ya sikia sikia. Na hivi sasa muniona ndo ile pale. Benywese. Ebalo. Awe Kikela ile barua iko nayo. Awe yeye wa Bashiuma ile barua iko nayo. Juu ya nini? Bale batu wote ni bandugu. Ndo maana basingelikuwa bandugu, Kwa juu ya nini huyo wa Basimalumba kuipata? Juu habiko naye pamoja. Muko mnanisikia vizuri? Habiko naye pamoja. Na ndio maana ziliandikiwa vile. Benyu ese? Ebalo. Sawa. Nafikiria tunamalizia pale. Bamama, bababa, tunashukuru kwa kuja kusikia. Mtu asemagi semagi aseme vilikuwa vinasemwa. Mtu anasemaga niliona na niligusa nikasikia vile gisi vinatajiwa. Ni mapapier. Na mwenye anapenda ile papier anaweza fika hata kule ku bureau, tuna multiplier yo pale, naye anakamata ya kwake anakuwa nayo munyumba, haina shida. Si mwote mko watoto ya nchi. Ile ni alama tu ya ushuhuda. Sie balitutosha kwa asili, banatuweka kukizungu, bamingi abajua ile. Est-ce que kwa asili pale zamani kulikuwa vya kuandika? Kulikuwa vya madécisions? Hapana. Havikuwa. Lakini kwa leo hii inakuwa kila kitu ni barua. Kila kitu ni barua. Haiko aseme mimi nishasema, juu mimi ndo, mimi ni asili yetu. Kazi yako utafungwa mubaya. Ingelikuwa asili yenu, usingelikuwa tena unakamata tena barua. Tunaona mtu akitaka kusimamishiwa kuitwa chef, mpaka unakuta barua. Ile barua inatoka wapi? Na huyu mtu sie basini ndo tulimchagula. Tulimchagulia aseme alete mabarua. Sasa na mwe nabo jua nini mlimchagua tena mkaenda kumtupa kubale watu wa mabarua? Hamko mnajiuliza vile? Kumbe asili na serikali binakamatana pamoja, na asili nayo inafuata batu. Bale watu hawakutupana, biko wakubwa na mdogo. Kwa hiyo tutekeleze kuyale gisi yamesema. Kungelikuwa wengine pale wangelikuwa, si Kazimia yote ni Kazimia. Fasi moya, est-ce que mwingine nakosaka ma avenue? Fasi moya inaitiwa Katondje. Fasi ingine inaitiwa Kazimia. Bekina wesi. Ebalo. Hivi tunaweza kusema sasa hii mwingine ya Lubonje. Naona watu wote hapa wanajua Lubonje. Bekina wewe. Lubonje iko namuna gani? Nyumba ya secteur ndo hii. Ya chef de groupement ndo hii. Ya chef de village ndo hii. Ya kapita ndo hii. Bakapita karibia bangapi bangapi? Bote hawatumikaki?
Banatumikaka.
Usiseme aseme huyu iko hapa kwangu, ndo maana mimi situmiki. Maana yake wewe haujui kazi. Bekita wewe. Hata Kinshasa, bashefu biko. Bashefu sasa mie biko, bachef de groupement biko. Mbona hawayacha kazi? Banatumika. Kila mtu iko na kazi yake yenye anatumikaka. Wewe wa Kazimia, tumika makazi yako ya Kazimia. Na wewe wa Katondje, tumika makazi yako ya Katondje. Bikita wesi.
Ndio.
Munanifuata vile?
Ndio.
Haiko tu mpaka ukue mpaka huku kote ndo unatumika kazi ya Kazimia. Au wewe wa Katondje, haiko tu mpaka ufike mpaka kule kote ukilewa ndo unatumika kazi ya Katondje. Haiko vile. Hapana. Si nilisema hapa wa kutia kapita ni yeye chef de village, haiko mimi. Sitamwingilia. Atanipatia rapport ndo nitamwangalia. Sawa. Tunapiga tu mikono. Bekita wesi.
Ndio.
Ebalo.
Ele yetu.
Muko mnanifuata mzuri hivi?
Ndio.
Haiko aseme mie ni vyangu, hapana. Makazi yote ku serikali inagawanika. Na vile gisi inagawanika na kwa asili kote ni vile vile. Ndio gisi biko hawa watu. Juko mwingine anaweza jiuliza, jua nini hii mwingine bakuwa waniweka, kunakuwa bashefu kuko Kazimia na Katondje. Mnasikia vile mzuri?
Ndio.
Lulimba. Lulimba inakuwa na bachef de village bawili. Kuko chef de village ya Mata, Luchimu. Ile kipande ya kule yulu ndo wanaita Luchimu. Kuko chef de village Lolonga, ndo wa kule chini. Na chef de groupement naye yuko naye pia. Na kila mtu anatumikaka makazi yake sasa anafanya na anapeleka rapport pale. Kama hujui kazi iko shida. Mtu mwenye hajui kazi anaweza sema, mimi niko na mwami pamoja, tena nimpelekee rapport ya nini? Ye, maanake kazi yako kesho utatoka kukazi. Bekita wewe. Jusu uko na shida kufanya rapport. Leo hii kuko chef wangu de village umoya mwenye nilikuwa naambiliwa kuleta. Leo hii hapa mchana biko ananiambia sema hivi, déjà tuko tuna préparer nani, Suspension ya chef de village wako fulani, siwezi mtaja. Juu ya nini? Hatuonagi ni rapport yake. Nikaona ile anasema ni kweli. Kuko mtu uko nashindwa kuandika hata mistari mbili kumwaka mzima akuikalagi rapport. Huyu mtu ndamsemeaje? Hivi nililomba kwa wakubwa siku 4 baniangalilie kwanza, baniangalilie pour que nimuite nimuoneshe. Na bandugu wenu wengine bote muko mutu umoya. Ndio maana banakuwa na slogan nasema bikita bele ese ebalo ebalo ele yetu. Hapana, nasikia mtu anasema ebalo na mwanena ye uko abazimu we. Eske na mwanena we peke ukiachiwa yote maparcelle kwanza utakimbia hii usiku. Unaenda kimbia hapo. Haikwagi na mwenena yo ele yetu. Na mkibembe wanasema seme walombo wasangwa toshikwe. Kama washikwa bole boshikana. Na tena mkibembe wanasema hivi. Hao watu walisema ele yetu ni kweli. Mkibembe wanasema hivi. Mkibembe banasema hivi. Ye alo os wa ukakatela muyamba iwenyu.
Ndi.
Mubembe mliko hapa iko anasikia mzuri, lakini tena napasha niseme tena mkiswahili. Aseme kama uko na usingizi masiku yote, ule mwenye uko nalala naye pamoja mumungini ubia yamba ndo wanaita nini mkiswahili? Matongo. Ndo ndugu yako bekita wewe.
Hey.
Au utaita ndugu yako mwiko Bulaya, mwiko Tanzania, mwiko Kalemi, mwiko Uvira? Hapana, hata kusaidia ule ni bongo. Bamwa benyu wa mingi hapa biko wanaua mingi. Banakatala hata wa chef. Kule kwetu sipana. Biliko anasema iko wapi? Iko New York. Iko anasema kwabo, aseme chef asipane kule kwako. Sasa chukua ujenge. Na uliacha nyumba ngapi kwenu? Hakuna. Biko nafika huku kutuchekelea tu. Tuliona pamoja hapa. Aseme mbo hivi sasa mahitaji tunataka kwanza kuipandisha. Tuone mahitaji. Naona wengine hawakuachaga hata wanasema sema parcelle yangu hii. Huyu mtu kumbe ilikuwa ni bongo tu. Kia kutucheka. Kule kwetu hakuna maendeleo, hakuna nini. Mwatendeleza kule ni nani? Si ni wewe. Na mwatendeleza kule ni nani? Ni ule mtu mwana kukuta anakuwa naye mshiuma, bekita wewe.
Hey.
Usiseme oh, huyu ni Mfulero, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi.
Yes.
Hautajenga mwingine. Kesho mwingine utaibomoa. Juu unapenda mpaka mshiuma akue. Ule Ildefonse tena atatoka kule Uvira akuye huku tena?
Hapana.
Sina mkutaka pale, babu yangu pale ni makoti tu, sasa iko anazunguka mkaburimbo pole pole, atapata mkate. Atawazia hii miogo yako tena hii ya Sokodefi huku. Asikudanganye. Pana watu wajenge kila fasi. Kama ni kule Atanda, uende Atanda, uende ujenge. Batu wajenge, batu waikale. Juu mungini haitakuwa mungini juu ya pori au miti au bingine. Atanda itaitiwa Atanda juu muko emo batu. Itaitiwa Katondje juu muko emo batu. Isingekuwa batu hapa, tusingelikuwa hivi leo. Benyu ese? Ebalo.
Ele yetu.
Sawa. Tunaweza kurudia manyumbani. Nafikiria haya ndo machache na ni makubwa, sio machache, tulipata kuja kuambia hapa. Na hata kama mliona nilikuwa msafara na waongozi wote wa serikali, na wao wote ile barua sio mimi, na kila mmoja wao yuko nayo.
Asante. Na mwebalo. Na mwebalo. Twakanyamanga wa mwami wetu wa groupement ya Bashialangwa, witwete hotuba ama mitingi mboka ya Katondje. Kwa kweli mwami Ehonga ali bwasi, aunda batu bose, aunda bose. Na bala bose bashinkaribie, wiba muchinge nake, bose bale bake bana. Na eti batenda mwami, tali ubaguzi. Abe Mfulero, abe Nshuma, abe Mbungwe, abe Nlonja, abe Nshimwenda, abe Nlala, bose Bale bana ba mwami Eonga. Na mwese. Nafikiria mkutano wetu wa mwisho, batu baina lembe, lakini nilimoteketera nyibo chino jama chose hale maki mabachisole. Karibuni. Asante.
Sema majamaa yake.